Kuna kisa nakikumbuka, kimetolewa ni kisa cha tamthilia tu.
Mhm.
Wanasema kisa cha shoka na miti.
Mm.
Mama miti alikuwa na watoto wake wakicheza nje, akawambia, jamanini, siku ambayo mtamwona shoka akitokea kimbieni.
Ndiyo, ndio. Ah.
Basi akaja shoka siku ya kwanza, wale watoto wa mti wakafanyaje?
Mm.
Wakakimbia, wakamrudia mama wao, wakamwambia, jamaa, tumeona shoka.
Mm.
Akamuuliza, shoka amekujaje? Amekuja na mti? Akasema la, amekuja mwenyewe. Akasema ah, basi rudini mkacheze, hana athari yoyote.
Aha.
Akaja shoka siku ya pili, siku ya tatu, mara nne, mara tano, kila akija yuko mwenyewe. Mama akiwaambia vipi, rudini mkacheze, hamna tatizo.
Ndiyo, ndio.
Lakini siku ambayo shoka alikuja ana mti,
Eh.
mamake aliambia, sasa leo msitoke nje tena, kumekuwa na hatari.
Ndiyo, ndio. Eh.
Shoka leo amekuja na mwenzetu kutumaliza sisi.
Sawa sawa.
Sasa ikiwa tunajifunza kitu katika maisha ya mashahidi ni kwamba kwa bahati mbaya ama nzuri, watu wengi ambao wanapelekea mashahidi kuuawa na watu ambao wanapinga haki ni watu ambao ni wenyeji ambao kwa maslahi machache wanakuwa ni collaborators.
Mm. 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 Ni kweli, ni kweli, ni kweli ambao wana mm.
Mtu anapatiwa senti kidogo, mtu anaahidiwa kwamba wewe ukifanya hivi utafikia cheo fulani.
Ndio, ndio. Ni kweli. Mhm.
Angalia Umar bin Saad katika historia ya Al-Imam Hussein bin Ali alayhi salam.
Mm.
Umar bin Saad ambaye alikuwa ni mtu muumini kabisa, lakini aliyekuwa ameahidiwa kitu kidogo tu, aliambiwa kwamba wewe utakapofanikiwa kumuua mjukuu wa Mtume tutakupa milki ya Rei.
Ndio. Mm.
Rei kipindi hiki katika zama hizi za leo ni Iran ama ni Tehran.
Eh, ndio, ndio.
Akwambia akaliambiwa kwamba wewe ndo utakuwa nini, mtawala wa nini, wa Rei.
Warei. Mm.
Sasa alipoahidiwa kwamba atakuwa ni mtawala wa Rei, alifanyaje? Alichukua maamuzi ya kumuua mjukuu wa Mtume, lakini pamoja na hapo hakufanikiwa, si kupata wala hakufanikiwa kupata ya akhera.
Subhanallah. Mm. Hakupata rei wala hakufanikiwa. Na
Yani alihasirika duniani na nini na akhera.
akhera aliharibu.
Na wengi katika wale ambao waliwasaliti Waafrika wenzao, waliowasaliti watu wenye kupigania haki, wengi waliishia kupitia patupu.
Mm.
Manake wewe umeshatumika na umeshamfikisha yule adui katika swala ambalo analolitaka yeye, kwa hivyo unakuwa huna faida tena.
Kabisa. Eh. Mm. Ni kweli.